Elezea kinagaubaga changamoto ambazo unapitia katika huu ukulima wako wa ndizi.
Unajua ukali, mimi nasikia nikitoanga jazo, natoa jazo nikisimba malima, nikasikia uchungu, uchungu na njiwa kali, siwa ni kali, njiwa ni kali.
Eh.
Kwanza kuna wakati natoaga sati, nikatoa sati alafu nisimbe malima masimo. Hii ndizi tukisipata tunasindana na kuzikula na ile sijui ni mbale ama ni tuvugu. Usiku na mchana mimi nalala kwenye tako la ndizi. Kama inakulwa inaiza, mimi nasinda njaa. Sasa nyinyi mnakula bila kulala kwenye tako la ndizi, na mimi nalala hapo hapo tu hapo, sikulala. Macho yangu nakaa nikikonoa macho namna hii, tusinje kuharibu. Sasa nyinyi mnatakiwa muwe mnenyenyekeza mkikula ndizi, si kukula ndizi ovyo ovyo, na unakula polepole, si kukula kama una meza haraka haraka, unjue mtu anamizika kwa uchungu. Sasa unaona yule kijana ako pale, yule namlea na ndizi, unaona pile yako kubwa. Sasa unajua wazee wa zamani wakati mwingine wanaruka wakikata ndizi, kuruka si kukata, kuruka urukie pale juu. Sasa nyinyi mnakula mandizi kwa sababu wazee wanaumia. Sasa wakati unakuja kuniwekea mahasira mengi, na mimi nasimba masimo na tena mandizi, kupatiwa mandizi zamani sijui ni kusema ni nguvu sana, nguvu sana, kwa sababu mtu anapata mandizi kwa nguvu.